Tunaanza nayo kwenye ile jumba la kifahari. Hapa kuna huyu baharia ambaye anaitwa Jedi, yupo na mkewe ambaye anaitwa Angela. Hapa ametoka zao honeymoon na si muda mrefu ametoka kuoana. Sasa ile anaingia hivi anakuja Ime. Huyu ni dada wa Jedi na ni rafiki wa Angela, na pia yeye ndo alifanya mpaka Angela na Jedi kuweza kuoana. Angela kumuona Ime akaanza kupayuka. Huyu kaja kufanya nini humu ndani? Nimemwambia aje kwa sababu nyumba ilikuwa chafu sana. Kwa hiyo unamaanisha mimi ni mchafu? Hapana, sijafanya hivyo kwa ubaya. Angela akamfuata Ime, akampiga mikwala, kisha akachukua mkoba, akafonya, akasepa. Watu wakabaki kushangaa tu. Mbona ghafla hivi kabadilika? Na mwanzo hakuwa hivi. Alikuwa ni mtu mzuri tu. Sasa baadaye tunaonyeshwa Angela yupo ndani, anatoa nguo zake, akatoa kikopo cha mapambo, akakiangalia, kisha tukaonyeshwa anarudi. Akaanza kumwaga vitu vyake vyote, huku akimuita Jedi. Jedi kufika akaanza kumuuliza, "Wewe unapiga zogo hivi? Hivi kwani kuna nini? Unaniuliza kuna nini? Wakati ile unanipa kabla harusi sizioni. Sasa uzione zimeenda wapi? Ziangalie, labda zimeumwa mtu ndani. Hamuna, ni ile dada yako jizi. Nimejifanya nimekuja hapa kusafisha, mara kupika, ni jizi tu." Angela akatoka akamfuata Ime. Wakati Ime muda huo yuko jikoni, haelewi kitu. Angela anamfuata Ime, anataka hereni zake. Ime anashangaa, ni hereni zipi hizo? Wakati huo muda huo Angela anamwaga cheche tu, anamuita Ime kuwa ni jizi. Kabidi Angela apandishe chumbani kwa Ime. Jidi yeye anafuata tu, hasemi kitu. Ime muda huo kaganda tu, kisha nakumbuka, mbona nikitaka kitu namwambia na ananipa, leo nimuibie kwa nini? Kabidi na yeye aende ndani. Angela akajifanya kusachi, kisha akachukua mkoba akatoa herini. Hizi ni nini? Wewe ni jizi, nakwambia kuwa wewe ni jizi. Najua tu hilo. Umenifanya kuja hapa nyumbani kwangu, kumbe ni jizi. Ime anajiletea tu muda huo, ila haaminiki. Jide akanyamaza tu, akamwambia mkewe, mazali ushazipata herini zako, chukua twende zetu. Jide akasepa. Nakwambia beba kilicho chako, kusanya miguu usepe. Angela akamfuata Jedi na kisha anamwambia, kwa nini hujachukua hatua yoyote kwa dada yako? Anji, najua umemsingizia, maana hizo herini umezivaa mara mbili ulipokuwa honeymoon. Sasa leo iweje awe kaziba yeye? Angela ikamshuka jicho kavu. Ime akaja, kwa hiyo ndo nasingizia mimi jizi? Wewe ni rafiki yangu, kama hutaki nije ungenichana tu, mbona nisingekuja kuliko kunitia aibu. Ime ikabidi na yeye asepe. Sasa hatuelewi yote haya anafanya kwa ajili gani, na tutajua tu kwa nini Angela anafanya yote haya. Baadaye mida misozi hivi, Jada amemuuliza kwa nini Anji kamfanya vile dada yake. Anji akashushia na maji kwanza, kisha akamuuliza, kwa hiyo nimeacha muda wangu, nimekupikia chakula, halafu unaniambia chakula kibaya? Jada akashangaa, mbona chakula kizuri na enjoy tu nikila. Basi utakuwa umeshiba. Angela akanyanyuka, akabeba sahani, akaziweka jikoni. Kisha akarudi, akamwambia tuzungumze sasa. Nipe hizo lawama zako zote. Jada akakosa pozi, kabidi anyamaze tu. Mida ya usiku sasa, ikabidi amfuate mkewe ndani, ajue nini tatizo ili wapate kuweza kuelewana. Ila maelewano yakakosekana pale, maana Anje anaona anachokifanya yeye ni sahihi. Jade ikabidi atoke. Usiku amelala, Anje anataka mikunjo, ila Jade akaa kachoka kishenzi, akahana mudi. Angela akajifanya kulia pale, ikabidi Jade akitupia tu hivyo hivyo cha machofu. Na asubuhi ilipofika, nyumba ikawa shwari, hakuna zogo. Baadaye Angela akampigia Ime simu. Ime alishangaa kuona simu ya Angela. Huyu si alinifukuza jana nyumbani kwake? Ila akaona sio issue akaipokea. Angela akasema just ni prank tu. Anataka tukumpima mumewe anampenda kiasi gani. Na amejua kuwa mumewe anampenda sana. Ime ikabidi akubali. Akamwomba aje kwake ili aweze kumsindikiza sehemu. Ime hakuchomoa akakubali. Zidi kwa Jade, Jade ana rafiki yake ambaye anaitwa Sam. Ni bachelor huyo jamaa. Anampa hongera Jade kwa kuweza kufunga ndoa. Jade akawa anamsifia tu Sam kuwa ndoa ni nzuri. Jamaa naye atoke kwenye chama hicho aje chama cha uoaji. La Sam anamkumbusha hii ni ndoa ya tatu. Akae naye vizuri asije kuwa kama hao wawili waliopita. Jade akamuelewa Sam, akapiga vicheko tu pale. Baadaye homeboy Ime amekuja kama alivyoambiwa, akapokelewa kwa bashasha, makumbato nini na kuambiwa ilikuwa ni utani tule. Haya bwana, Ime akakubali. Akakaa sebuleni akimsubiri Angela amalize. Watoto akafanya shopping. Akasubiri sana mpaka kaja Jade. Jade akashangaa, huyu si jana tu ametoka kufukuzwa. Ime hajamaliza kumhadisia Jade, akaja Angela. Akajifanya kama mtakatifu mbele ya Ime, mara mgusenguse ndevu mumewe, mahaba ni uwe nini. Mwisho akamwambia Ime mumewe kachoka sana, anataka kupumzika, wataenda siku nyingine. Angela akambeba mumewe kwa mahaba akaondoka, na Ime akaona sio shahidi wa mahaba ya watu, na yeye akasepa mida hiyo hiyo. Sasa mida fulani hivi baadaye anacheki mpira. Sasa akaja Angela anapandisha juu. Jade akamwambia akishuka amletee simu yake.
Angela akamtupia jicho hilo kisha akapanda zake juu. Wakati huo baharia akakomaa kuangalia boli. Mara Angela anashuka chini na simu. Akafanya kama kumpa simu hivi, kisha akaiangusha chini. Jade akabaki kushangaa tu pale. Angela akasema, unadhani mimi kijakazi wako unitumetume tu nikuletee simu zako wakati wewe uko busy na TV? Lakini si ulikuwa unaenda juu, ndio maana nikakwambia. Angela yeye anagamnyari tu akasepa, baharia akanaangalia tu. iPhone macho matatu tayari imeshapasuka. Jade akaamua kwenda kufanya kazi zake za ofisini. Akawa kachoka kishenzi, anapiga mwayo tu muda huo. Angela kushuka hivi akakuta mtu mmoja uko chini. Jade akatoka akaenda zake kuchukua maji jikoni. Angela akatupa mito yote chini kisha akakaa. Akamsubiri Jade atoke jikoni. Anatoka tu hivi na chupa ya maji. Anaambiwa kuwa hiyo humu ndani kuna mtumwa wako, umfanye uchafu ndani ukisubiri mimi nije nikanifanye kazi nikusafishie. Chini muda ule hana cha kusema. Angela akawaka pale. Akataka kuchukua laptop aivunje, ila Jade akaiwahi kuichukua. Angela akafuka sana pale. Mwisho akakaa. Jade ikabidi azame tu ndani, maana namuona Angela kama kawachizi hivi. Wakati Jade anapanda juu, Angela akamwambia, baby, nina kiu niletee maji. Jade akampiga jicho kisha akapanda zake juu tu. Mida ya usiku Jade ana mawazo kishenzi. Hivyo mwanamke nishawahi kumkosea wapi? Mbona anavyofanya sielewi. Kabidi amwamshe amuulize. Angela anasema ni vile tu sitaki wewe unanidhalilisha. Sasa nishawahi lini kukudhalilisha? Mbona mimi sikumbuki kukudhalilisha? Ni kwa sababu ni vile tunakuwahi kabla ya kuweza kufanya hicho ambacho unataka kukifanya. Baadaye ikabidi ashushe tu maneno mazuri pale kumbembeleza. Satani kwa na Angela anaelewa. Sasa asubuhi Jade akaamua kujiongeza. Akaandaa chai vizuri ili aoneshe mahaba kwa mkewe. Ila Angela alipokuja akaanza kueguka pale. Akatema cheche kishenzi. Baharia anabaki kujiuliza tu, huyu mwanamke ana nini? Au ana majini? Sijai kuambiwaga kwao kama huyu mwanamke ana majini. Ikabidi Jade akashtaki kwa dada yake ili angalau pewe na suluhisho pale, maana anajua dada yake ni shoga yake. Kweli bwana, ime akatinga kwa Angela. Angela akawa mpole pale kama katoa maji hivi, alafu mkononi kajifunga bandage, ni kama vile kaumizwa mkononi. Anajidai kuwa mumewe kamchoma kisu mkononi, ile ilikuwa ni bahati mbaya. Anasema kama kumtetea mumewe, na muda huo huo huwa anamwangamiza. Ni kama panya vile anapuliza afu anatafuna. Muda huo ime anajaa sumu tu kuhusu kaka yake. Mara Jade anatinga, Angela akawahi kumkumbatia. Jade anashangaa tu, umefanyaje mkononi? Muda huo ime sumu imejaa. Akatoka kwa hasira. Ile kutoka tu, Angela akaanza kumwashia moto Jade. Kwa nini umeenda kushtaki mambo ya kifamilia kwa dada yako? Kafungua bandage kisha akamtupia usoni. Akasipa muda huo huo. Jade akawa anashangaa tu. Haya sasa baadaye Jade akabidi ashuke samahani kwa kuweza kumshtaki mkewe kwa dada yake. Angela akakubali pale msamaha na muda huo akaenjoy tu vizuri bila shida. Mida ya night hivi Jade kichupa kimejaa, usingizi hauji. Akataka kitupia angalau kimoja tu, ila muda huo Angela hataki. Anataka kulazimisha hivi, akacheza kipepsi kimoja tu na akamaliziwa na matusi. Muda huo Jade anashika jicho tu, anaugulea maumivu. Asubuhi sasa Jade akataka kwenda zake ofisini. Angela anamwambia itabidi aseme anaumwa ili asiende ofisini, wasije akasema anapigwa na mkewe. Ila Jade akashikilia kwenda maana ana kikao muhimu sana ofisini. Angela akamwambia basi nikuandalie chai alafu utaenda zako ofisini. Jade akakubali. Mida ya chai sasa, wakati Jade anakunywa anajihisi vibaya, yani kama chai imetoa kitu hivi. Angela anasema ametia karanga kwenye chai na anajua kama ananya la karanga. Wakati Jade anataka kuchukua dawa, Angela akakapua mkoba ili mradi tu Jade ateseke na kumwambia kuwa aseme kwa leo haendi kazini, anaumwa. Kama hajakubali atakufa hivyo hivyo, wala hampi dawa. Jade ikabidi akubali tu. Baadaye Jade ikapumzika, anakuja Angela anajifanya mpole hivi, misamaha mingi nini, kama mtu vile. Hatujui kwa nini anamtesa mumewe hivi kiasi hisi. Tutajua tu kitu gani ambacho kinasababisha mpaka afanye hivyo vyote. Siku ya pili Jade yupo kazini, lakini kawa mchachu kishenzi. Analalamika kuwa mkewe kamkosesha mkataba muhimu na pia anateswa sana na mkewe, hana furaha na ndoa. Sama anamshauri rafiki yake, hii ni ndoa ya tatu, ajikaze tu, maana kashaoa ndoa mbili na zote mshatalikiana. Ila Jade anamjibu kuwa ile moja ilikuwa ni utoto na balehe na ya pili ilikuwa tumekubaliana kuachana. Ila Sama anamsisitizia kuwa ajikaze tu, maana hii ni ndoa ya tatu, watu watajua kama yeye ndio mwenye shida. Haya sasa Jade akaamua ajikaze. Leo hii sasa Jade anacheki TV, anamwaga vichetu kutoka kwenye TV. Angela kuliona hilo yupo busy na TV, akamwambia ukimaliza kucheka kaoshe vyombo. Yeye kachoka sana. Jade akakubali. Angela akapandisha juu. Sasa muda huu umepita sana, Baharia bado yupo kwenye TV tu. Angela akaona jikoni hivi anakuta madishi yapo vile vile.
Anamwangalia yeye. Alichokifanya sasa, akachukua kikombe akachota maji kisha akaenda kumwagia Jedi. Jedi akaanza kufoka pale na Angela naye akaanza kufoka. Angela alipoona Jedi akajaa kwenye mfumo, akampiga simu Imei, kisha akajifanya kama yeye ndo anaofokewa, yani kama mpole, kisha akaanza kujiungisha na milango huku akipiga upunga aonekane kama yeye anapigwa na mumewe. Anajaza sumu tu kwa dadake Jedi. Alipoona tayari akashajaa kwenye mfumo bana, akakata simu, kisha akamwambia Jedi akakoshe vyombo, yeye anapandisha juu. Taelewa tu kwa nini Angela anafanya yote haya. Tutaishia hapa na kesho tutaendelea mapema tu asubuhi. Ulikuwa unasikia sauti ya Mr. Coolman au anaweza kuniita Jan Gabauer Official. Usisahau kusubscribe na uhit notification bell ili kuwa wa kwanza kupata notification kila siku. Hii ni 071 Code. Asante sana kwa kunisikiliza na naweza kusema bye.